Wote ufalme wa Mungu aliye hai. Sema amina tena. Sema amina nyingine. Akafika mahali mengine anamkuta Filipo. Akamwambia Filipo, twende. Hamna shida, twende. Wakanyoka. Anafika mahali mengine anamkuta mtoza ushuru. Yaani mtoza ushuru maana yake ameajiriwa na nani? Tena sio serikali tu, TRA. Yuko TRA serikalini kwenye hela. Sema hela. Sema hela. Unafikiri TRA mchezo eh? Manager wa TRA anabadilisha gari analotaka. Alafu Yesu anakuambia nifuate. Yesu mwenyewe amevaa ndara tu. Na kanzu yake imechoka choka. Sasa mimi bosi wa TRA nimepiga suti. Nyumbani kwangu tunakula tunachotaka, sio tunachopata. Kuna watu hapa wanakula wanachopata, sio wanachotaka. Kinachokuja mezani ndio hicho hicho. Haupangi kwamba ni ile nini leo. Hiyo hesabu haipo hapa. Kile kinachokuja ndio utakula. Kuna watu wanawekewa bili kabisa. Leo utakula nini baba? Ndio anajifikiria, sio ni ile chips leo au hebu niandalie ni baga. Baga sisi zitapatikana hapa. Baga zipo baba, haina shida. Haya, niandaeni baga. Mniandalie na maziwa na soda baridi. Huyu anakula anachotaka. Lakini wengine unasubiria tu mezani, hamna kuuliza ndugu yangu. Kama atakuja makande, asante Yesu, mradi nilale. Haleluya, haleluya. Ninatamani ule unachotaka, usile unachopata. Mungu anachotaka tule tunachotaka. Maana bustani ya Edeni aliweka kila aina ya mazao, kila aina ya wanyama. Maana yake Adamu alikuwa anachagua anachotaka. Kuna watu wanaishi maisha haya ya kula wanachopata, wamejitakia wenyewe. Nenda kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Ukazidishe ndoto zako kwa jina la Yesu. Ukastawi na kunawiri kwa jina la Yesu. Bwana akakuinue na kukuongeza kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mahali zilipo baraka zako, ni muhimu kuwa makini kumsikiliza Mungu juu ya ni wapi baraka zako zilipo. Ni wapi baraka zako zilipo. Soma Isaya 1:19. Anasema Isaya 1:19 anasemaje? Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sema amen. Mkikubali na kufanyaje? Sio kukubali tu, na kutii. Kutii maana yake ni kutenda vile alivyosema. Amesema nitakubariki, atakubariki. Amini, atakubariki. Hata kama hujabarikiwa leo, amini ipo siku atakubariki. Wewe unachotakiwa ni kutii maagizo yake. Ndio maana anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mungu akisema toa hii gari yako, peleka kwa Mungu, peleka kwa nani? Yeye ndo anajua ukitoa gari moja kuna magari 10 aliyoyaandaa. Ila usitoe kwa maagizo ya manabii, eti kwa sababu nabii amesema. Toa kwa sababu Mungu amesema. Isikie sauti ya Mungu inasema nini. Kuna watu waliambiwa toa nyumba kwa ajili ya Bwana, na kweli wakatii, wakatoa. Walimuona Mungu. Usisikie sauti ya nabii, usisikie sauti ya mtume, sikilize Bwana. Msikilize Bwana, sema amina. Maana hapo ndipo kuna baraka zako. Nilikuwa nashangaa sana kanuni hii. Nilikuwa nashangaa wakati najifunza kanuni hii, Mungu ananielekeza. Nilikuwa nashangaa sana. Alafu nilikuwa nasikia historia za watumishi wakubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania. Kila mtumishi ana safari yake ya utumishi. Nikawa nasikiliza Mwakasege. Mwakasege safari yake ya utumishi ilianzia alipoenda Kenya. Ameenda Kenya, ana shilingi 400,000 mfukoni. Anajua humu ni nauli na hela yangu ya kula na akiba yangu. Unafikiri Mungu haioni hiyo 400,000? Amefika Kenya, ilikuwa semina sijui ya Mjapani mmoja hivi.
Semina imepigwa pale. Semina imepigwa. Katikati ya semina yule mtumishi wa Mungu akasemeshwa na Bwana. Sikiliza. Kuna wakati Mungu ndio anaweza akasema na mtumishi wake. Sijakataa. Sijakataa. Nisiweke mipaka. Sema amen. Sema amen. Lakini uhakikishe umethibitisha. Amen. Amen. Na kuna ishara ambazo zitakufanya uthibitishe kweli huyu ni Mungu amefanyaje? Kwa sababu Mungu pia anasema na watumishi wake. Ishara ya kwanza, huyu mtumishi, utumishi wake umesimamia nini? Je, ni mtu wa mafanikio na kuambia watu toeni mbarikiwe? Ukiona ana sifa hiyo usisogee. Lakini ikiwa ni mtumishi aliyesimamia neno la Mungu, anajua mafanikio yako kwa Bwana, hakwambii toa ili upokee. Japo kanuni ya kutoa ndio ya kupokea, lakini hatutoi kwa maagizo ya mtu. Kila mtu anaelewa kanuni ya mbingu, lazima utoe. Hata kuzimu wanatoa. Sema amina tena. Unajua hapa nachozungumzia ni nini? Sikuzungumzia sadaka za kanisani. Sadaka za kanisani ni desturi kutoa kila siku wakati wa ibada, kwa sababu ndio zinakamilisha ibada. Nachozungumzia ni kitu ambacho kimebeba hatima yako. Utakaposikia sauti ya Mungu, na sio lazima sadaka utakayoitoa au kitu ambacho Mungu atakwambia ukitoe, sio lazima ukitoe kwenye kanisa lako. Sikiliza maelekezo ya mbingu yanasema nini. Kuna watu waliambiwa wapeleke kwa mayatima na wajane, ndipo walipopokea baraka zao na wakakutana na hatima zao. Sema amina. Ndio maana mbingu ilimwambia Ibrahimu, ikampa na maelekezo wapi pa kupeleka hiyo sadaka iliyobeba hatima yake. Akaambiwa ipeleke mlima Moria. Siseme amina. Siseme amina. Haya ni maelekezo ya nini? Ya mbingu. Kwa sababu ndio inajua baraka zako zilipo. Watu wangenishangaa, kwa nini huyu mtumishi ametoka huko alafu ndo akaja akatoa kwa bishop hapa Elias Chesa, ndo akaja akaleta hapa, ilikuwaje? Nilisikia maelekezo ya mbingu, si akili zangu. Sema amina tena. Sema amina nyingine. Nakufundisha ili nikusaidie, kwa sababu Mungu amenisaidia. Sikia, wakati huduma inaendelea pale, yule mtumishi wa Mungu akasikia sauti inamwambia kuna mtu ana shilingi 400,000. Sasa labda huyu mtumishi awe ni mchawi ete. Kuna mtu ana shilingi 400,000 mfukoni, haijazidi hata 100. Mungu anasema ailete madhabahuni, sio aniletee mimi. Ailete wapi? Mungu anaenda kumuinua kwa viwango vya ajabu. Sasa Mwakasege akawa anasema hivi hao watu wote mwenye 400,000 ni mimi mwenyewe tu. Mwenye 400,000 ni mimi mwenyewe. Labda ngoja nisubiri subiri. Alafu 400,000 iliyosemwa ni 400,000, haizidi hata 100. Na humu ndani kwenye mfuko nina hiyo hiyo 400,000. Sasa na nauli itakuwaje? Akaendelea kukaa, akawa mvumilivu kama nani? Kama Petro. Anasubiri aulize nikishatoa ni nini nitapata? Ibada inaendelea, anasema yule mtumishi anasema huyu mtu bado hajaja, lakini naambiwa yuko hapa. Na akitoa hiyo 400,000 Mungu anaenda kumuinua kwenda mahali fulani. Yule mtumishi, unajua unabii huwa unakuja tu, alafu ukiona mtu atekelezi unamwacha. Lakini ameenda anakaribia kumaliza, anasema mbona Mungu ananiambia bado hajaja? Mwakasege anasema labda atatokea mwingine. Hakuna. Mpaka ibada ikaisha. Ibada ilipoisha, ngoja nikwambie kitu. Sema ehe. Sema ehe. Kama Roho Mtakatifu anasema kwa niaba yako, utasikia muunganiko wa mbingu na Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya yule mtumishi na aliyoko ndani yako. Utakuwa unasikia unaambiwa ni wewe. Yaani sauti huwa iko wazi. Utasikia kabisa unaambiwa ni wewe. Tekeleza kile nilichokuambia. Na lazima sio tu rahisi ujue kuna maelekezo tayari ulikuwa ulishapewa lakini hujatekeleza. Sema amen. Sema amen. Hamwezi mkaelewa kilichotokea mahali hapa. Hivi unajua Apostle Daniel ndo alikuwa nabii wangu. Hallelujah. Apostle Daniel ndo Na Mungu. Alafu kitu nilichokishangaa, yeye alikuwa anakaa gorofa ya juu, mimi niko gorofa ya chini. Alafu tumekaa karibia siku 3 sijui. Alafu Mungu anasema na mimi usiku silali. Silali. Ninaamka naamka kuomba na napewa maelekezo, nasoma Biblia. Alafu napewa maandiko mengi. Kesho yake nikija kanisani, Apostle Daniel anatoa ule unabii, yale yale yote nilikuwa naambiwa. Nikamthibitisha Mungu, sema amen. Na sio mara moja wala mara mbili, karibia siku 4. Ndio maana nasema jitahidi sana kuisikia sauti ya nani? Mkutano umeisha, alipoona mtu hakwenda ndo akasema yamkini ni mimi. Akawa ameenda kwa yule mtumishi, akajisacrifice. Alipofika akamwambia mtumishi, ulikuwa unasema kuna mtu ana 400,000 aje huku mbele. Sasa mimi nina 400,000, yamkini ni mimi. Hata yeye mwenyewe haelewi. Yamkini ni mimi. Akasema ni wewe mwenyewe, weka hapo. Alipomaliza akamwombea, akamwambia nenda. Sasa nauli itakuwaje? Mungu atakupa. Pigia Yesu makofi tena. Kwani kunguru alipoanza kuleta mikate ilikuwa imeisha? Ilikuwa imeisha mikate? Walipokuwa wanaitoa labda hilo duka ilikuwa imeisha. Alikuwa anampeleka hatua nyingine. Na kuna mtu alikuwa anatakiwa akapate msaada kupitia Elia. Mikate isingeisha, Elia angebaki pale pale kwenye kijito, yule mama angekufa na njaa na yule mtoto. Kwa hiyo mikate ilikoma ili Elia akamsaidia yule mama. Yule mama chupa ya mafuta isiishe na wala unga usiishe kwenye konde lake. Maana yake nini? Mungu anapofanya njia, anafanya njia kwa ajili yako. Anajua kuna mahali unakoelekea na hautaishiwa. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya, haleluya. Ya, elimu ya mbinguni ni hatari. Inahitaji degree 2 eti au D3. Haleluya. Sikiliza. Baada ya hapo ndio huduma ya Mwakasege kuinuka. Sasa nisikilize. Kakobe wakati anaanza huduma aliambiwa na Mungu, nenda katoe sadaka kwa Moses Kulola. Akaenda kwa Moses Kulola akatoa sadaka. Akatii sauti ya Mungu akatoa. Moses Kulola akamwekea mikono. Ndio huduma ya Kakobe. Amen. Amen. Sikiliza. Gwajima wakati anatoka Musoma akaja Dar es Salaam, huduma yake ilikuwa chini sana. Anafika Dar es Salaam amehangaika huko na kule, akawa anaenda kwa Kakobe kutafuta, anaenda kujifunza kwa Kakobe. Hivi Kakobe amewezaje? Na huku na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema Kakobe ni Freemason. Hata klipu moja juzi inatamba mtandaoni, anasema kabisa mimi mwenyewe nilikuwa nasema ni Freemason, lakini kumbe sikujua. Sio kila nguvu inayotenda kazi ni ya kuzimu, ipo nguvu ya Mungu. Sema amina. Sema amina nyingine. Kwa sababu tu dunia leo imechanganyikiwa. Kwa sababu samaki mmoja akioza wote wanaonekana wafanyaje? Kwa hiyo tuwatoe kwenye kapu wameoza. Yaani ni kuchomoa aliyooza, wazima wabaki. Siku moja alikuwa ameshafanikiwa kununua kagari. Akasikia sauti inamwambia, nenda kapeleke au kagari kako kwa Kakobe. Haleluya. Peleka au kagari kwa Kakobe. Akatii sauti ya nani? Hakuwaza kwamba nitatembelea nini maana ni haka haka. Aliitii sauti ya Mungu kwa sababu alijua atampa magari zaidi ya hiyo moja. Mungu anapokuambia fanya kitu, sikiliza. Gwajima akaenda kwa Kakobe. Kakobe alikuwa na magari mengi sana, mengi tu. Mengi. Mengi. Sema mengi. Sema mengi. Kuna watu wanashindwa kutoa kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu wanaona amefanikiwa. Huyu mchungaji tumpelekee, ana gari 2, ana nyumba 5, ana hiki hiki. Sikiliza, haumpelekee mchungaji, unampelekea Mungu. Anachokitaka ni utii wako.
Hata kama Mungu amekwambia toa shilingi 500, hiyo hiyo ndo anayoitaka. Anachokitaka ni utii wako ili akubariki. Samahani mtumishi wa Mungu. Samahani. Kuna kibali cha polisi hapa, wakati niliambiwa ni free na pastor na bishop. Jana bishop aliniambia, namaliza lakini ila bishop aliniambia hapa. Aliniambia kwamba kwa sababu tuko nyumbani, tuko free. Sasa I don't know why. Okay. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Maana niliambiwa mimi hapa toka jana, tunaambiwa hapa ni nyumbani. Kwa tunapiga mpaka muda Roho Mtakatifu akisema okay, thank you. Lakini tunatii uongozi pia. Tunatii mamlaka. Sema amen. Sema amina nyingine. Sema amen. Akamwekea mikono akambariki, akawa amebarikiwa mpaka leo Gwajima ndo huyo. Sema amen. Sema amen. Kuna mahali baraka zako zilipo, tii sauti ya Mungu. Mungu akisema fanya hiki, fanya kama alivyosema. Baraka zinakaa ndani ya moyo wa mtu. Hivyo ili ziruhusiwe kutoka huko kuna gharama zake. Sema amina. Sema amina. Anasema, naomba nisome haraka. Kuwa makini kudaka kila neno lililobeba baraka zako au hatima yako linalotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Pia tuwe makini sana kudaka maneno. Neno sio kila neno limebeba baraka, ila kuna maneno, kuna neno moja limebeba baraka zako. Wakati Isaka anataka kumbariki Esau, anamwambia nenda kaniwindie, kaniwindie, kaniwindie ili nikubariki. Kumbariki ni kuachilia maneno. Hata yale maneno alikuwa anamwambia nenda kaniwindie alikuwa ni maneno. Lakini kuna maneno yanayosubiriwa yaliyokaa kwenye moyo. Akiachilia kuna baraka zinaachiliwa juu yake. Sema amina tena. Sema amina tena. Simama kwa miguu yako basi pale ulipo. Naomba nikaribishe sasa wale ndugu zangu. Karibuni sasa ndugu zangu. Sogeni hapa sasa tuombe baraka za Mungu. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Sogeni hapa. Jamani, karibuni, karibuni huko, karibuni. Njooni sasa tuombe, na kuna sadaka yenu hapa. Kuna sadaka yenu nimeiandaa hapa. Au hamtaki? Njooni sasa. Jamani, sogeni tuombe pamoja. Sogea, sogea. Tumshukuru Mungu. Sogea. Sogea. Karibuni sana. Nyie watoto sogeni tuombe. Sogea, sogea. Sogea. Ya, sogea. Pigie Yesu makofi wakati wanasogea watumishi wa Mungu hawa. Watumishi wa Mungu wazuri. Sogea, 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 sogea. Mungu akubariki sana. Sogea. Kimbia, kimbia, kimbia jamani, kimbia. Kimbia. Uzima ni sasa na wokovu ni leo. Sema amen. Tusisubiri kesho, maana tuijui kesho yetu. Watu wamekufa, wengine wamelazwa mochwari, wengine wamekufa leo, wengine wameparalyze, wengine wamegongwa na gari, wengine wanapumulia mipira saa hizi. Sasa wewe ni nani? Huijui hata dakika moja iliyoko mbele yako. Sogea tu, sogea kaka zangu, sogea. Jamani, wapisheni wapite hata mbele. Mnawapisha, sogeeni jamani. Sogeeni kwa hivi. Nafasi ni nzuri, sogeeni kwa hivi. Nataka wale rafiki zangu wasogee kwa hivi. Sogea, sogea. Baba karibu, karibu, karibu. Uwe na amani kabisa kabisa. Uwe na amani. Sogea hapa. Hatuchanji chale jamani. Kwani ni ugomvi eti? Ni ugomvi? Hamna, sio ugomvi. Eti tunapigana hapa. Wala hatukupigi, hatumtukani mtu. Hey, sogea, sogea, sogea. Karibu, karibu. Na nimewaandalia zawadi kabisa nzuri. Nikimaliza hapa ninawakabidhi zawadi yenu. Sema amina. Pigia Yesu makofi tena. Ongeza makofi. Waambie na wale karibu, karibu. Aisee, tutoke huko, kimbieni, kimbieni. Kimbieni, kimbieni, kimbieni. Kimbieni. Wale wa praise hawapo. Praise hawapo hapo, katuimbia hata kawimbo kamoja wakati tunajiandaa. Karibu. Bwana, nimerudi tena. Wow. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana. Twende.
Nimerudi tena.
Piga makofi. Nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana,
Nimerudi tena. Wakati huo unasogea sogea, wai kimbia kimbia. Nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Twende. Twende namna hii. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena. Yesu,
Yesu
nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Korosi inayofuata inasemaje?
Utukufu
kwako tu
na heshima.
Mimi jamani sio mwana praise. Sasa nawaita wana praise ama. Unini. Unini. Matu. Kwako tu na heshima. Wema, umenitenda wema, umenitenda wema. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi. Sogea, sogea. Wale mabinti sogeeni huku. Basi nyoosha mikono yako juu. Nyoosha mikono yako juu. Usinitazame mimi, mtazame Bwana. Funua macho yako, funga macho yako. Baba, fumba tu macho. Tunataka nguvu ya Mungu ipite ndani yako ikakusafishe, ikakutakase. Kama kuna magonjwa, kuna uvimbe. Kuna watu ambao tuliomba nao jana hapa. Kama una ushuhuda utakuja kutoa ushuhuda hapa. Sema amina. Kama Mungu amekutendea jana, utakuja, au kwenye mkutano ambao ulipita tuliofanya pale, utakuja hapa utatoa ushuhuda. Unapomshuhudia Mungu unamdhalilisha shetani na kumwaibisha hata kurudia tena. Sema amina. Sema amina. Shetani hata kugusa tena, kwa sababu anajua umemdhalilisha, umemtukuza Mungu. Sema amen. Basi nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unanijua, unajua maisha yangu, unajua hatima yangu. Sema Baba, unajua hatima yangu. Kuanzia leo nimeamua kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani hana nafasi, wachawi hawana nafasi, mizimu haina nafasi, roho za uganga hazina nafasi, roho za ulevi, roho za kichawi, roho za uzinzi hazina nafasi. Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo nitakutumikia maisha yangu yote. Shetani hana nafasi juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu. Haya magonjwa kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, achia, achia, achia. Huo uvimbe, huo uvimbe, achia. Kisukari, achia, achia, achia. Madonda tumbo, achia, achia. Presha haina nafasi ndani yangu kwa jina la Yesu. Achilia moyo wangu, achilia moyo wangu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya mateso, roho ya masikini, toka, toka. We pepo uliofunga hatima yangu, nyota yangu, mafanikio yangu, uchumi wangu, achia, achia, toka, toka. Roho ya mizimu, roho ya mateso, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi. Huo ugonjwa, huo ugonjwa sio wa kwangu, sio wa kwangu. Ondoka, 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 ondoka. Rikananda pa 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 pa. Huo ugonjwa unaachia, hayo mapepo yanakuachilia, mizimu ya ukoo Roho za kiganga zinakuachilia. Huo uvimbe uliokaa kwenye tumbo mkono wa kulia, huo uvimbe unakauka, ninaukausha kwa damu ya Yesu Kristo. Linda rapasaka, ninapitisha moto, unapita kwenye tumbo lako, unapita kwenye tumbo lako. Hakuna uvimbe, hakuna ugonjwa, hakuna kisukari, hakuna ukimwi, hakuna ukoma, hakuna kansa. Hiyo kansa ninaihukumu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia wana wa Mungu aliye hai. We pepo la kansa, pepo la kansa, pepo la kansa, pepo la ulevi, pepo la uzinzi, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, achilia watu wa Mungu aliye hai. Hakuna mateso ndani yao. Mmekamata uchumi wao, mmekamata uchumi wao, mmekamata nyota yao, mafanikio yao, mikono yao, hiyo mikono mliyoshikilia, hiyo chuma ulete. Leo ndio mwisho. Hakuna chuma ulete ndani yako. Wao walikupa pesa kwenye mikono, wakashikilia hatima yako. Ukipata pesa zinaishia kwa wachawi na waganga, maana yake unawatafutia wao. Kuanzia leo wewe jini, achilia uchumi wa mama yule, achilia uchumi wake, achilia uchumi wake, achilia uchumi wake. Linda rapasaka, lika papa papa, linda rapopopo, lika papa papa, linda rapopopo, lika papa papa. We jini, we jini la pressure, we subiani, achilia, achilia mwili wa mama yule, achilia tumbo lake. Oh, mmepanda roho kwenye tumbo lake kwa njia ya ndoto, alikula vyakula kwa njia ya ndoto, achilia. Mmepanda kansa, mmepanda uvimbe kwenye tumbo. Kamata kama tumbo linauma, pale ambapo kuna uvimbe, kamata, kamata, kamata. Umekuwa unaota ndoto chafu za majini mahaba, mara unakutana na nyoka, mara unakutana na maiti. Maana yake nafsi yako imeunganishwa kuzimu. Oh, hauna shirika na watu waliokufa. Kuanzia leo na kutenga ufahamu wako, na kutenga hayo malango ya ndoto, hayo malango ya ndoto ninayafunga kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo mgongo unautafuna, oh, linda rapasaka. Siku moja nikamkuta mama mmoja anateseka, amelala ndani, mkono unatafuna, ameenda hospitali imeshindikana. Nilipoanza kuomba mapepo yakalipuka, yakasema tumekamata mkono wake ili asifanye kazi. Nikamwambia kuanzia leo ndio mwisho. Mapepo yakaachilia, yule mama akainuka. Kuanzia leo hilo pepo lilokamata maisha yako, yamkini ulikanyaga nguvu za giza njiani, ukakanyaga hiyo miguu inawaka moto. Ninapitisha moto, moto unapita kwenye utosi. Hebu kamata kichwani, kamata kichwani, kamata kichwani. Damu ya Yesu inapita kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi. Tulia hivyo hivyo, tulia kimya. Damu ya Yesu inapita ndani yako kuanzia kwenye utosi, kwenye utosi, kwenye utosi. Ndio, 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 ndio. Wewe pepo, achilia, achilia, achilia kifua chake. Umekuwa ukibana kifua hicho, kifua kinachobana. Haya, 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 ninakuamuru wewe pepo, achia. Ninakuchoma kwa moto, moto unapita ndani yako. Linda rapasaka, lipa pa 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 pa, linda rapopopo, lika papa, lika papa, lika papa, lika papa. Ndio, hilo pepo linakimbia. Haya, chomoka uondoke, chomoka. Hautakaa, hautakaa kwenye kifua hicho, hautakaa, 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 hautakaa. Wewe subiani, achilia kifua chake, achilia tumbo lake. Linda rapasaka, lika papa papa. Damu ya Yesu inapita ndani yako. Malango yote ya ndoto, umekula vyakula kwa njia ya ndoto, wakakamata maisha yako. Damu ya Yesu inapita, ninatakasa ndoto zako, ninatakasa malango ya ndoto, ninatakasa malango ya ndoto. Linda randa pa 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 pa, lika pa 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 pa, lika pa pa, lika pa pa, lika pa pa, lika pa pa. Chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Lika pa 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 pa, lika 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 pa pa. Kila pepo linaachia, kila pepo linaachia, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni majini mahaba, toka. Hakuna pepo ndani yake, hakuna pepo ndani yake. Haya, ondoka, tapika uchafu wote, tapika, tapika uchafu wote. Haya, tapika na tumbo hilo. Haya, tapika, tapika, tapika kila mlichomlisha, mlimlisha irizi, hiyo dawa za kienyeji. Haya, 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 huo uchawi unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo agano la kuzimu, hilo agano la kuzimu, linda rapasaka, lika pa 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 pa, linda rapapa. Hiyo nyota yake mlioiba, malango ya chale ninayafuta kwa jina la Yesu. Linda rapasaka, toka, toka. Haya, tapika, tapika kila ulichokulisha, kila ulichokulisha, kila ulichokulisha, kila ulichokulisha, kila ulichokulisha. We jini subiani, jini makata, jini makata, linda rapapapa, mizimu toka. Hamtamharibu maisha yake na uzao wake na watoto wake mlioiba wanarudishwa kuanzia leo. Omari Shabani Swalehe Uzao wake na uchumi wake na nyota yake inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga malango ya kuzimu hayatamgusa kwa jina la Yesu. Rinda rapasaka rika papapa, sogea hapa, damu ya Yesu inapita ndani yako. Rinda rapasaka rika papapa, endelea kutapika, endelea kutapika, usijizuie. Damu ya Yesu inapita ndani yako. Rinda rapasaka rika papapa rika papa, nyota yako inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Sogea hapa, sogea hapa. Unasikia maumivu popote, njoo hapa. Damu ya Yesu inapita na kukomboa. Rinda rapasaka rika papa papa, rinda rapasaka. Iwe ni majini mahaba, iwe ni mapepo, mizimu, toka! Hauna nafasi kwenye mwili huu. Achilia mwili wake, achilia uhai wake, achilia na hatima yake. Hamna nafasi kwa